Yangu mimi kwanza ni ya furaha, ni ya furaha kubwa sana kama gisi mlivyoyaona. Tulikuwa pamoja na population, tumezungumza mambo mengi pamoja na population yetu ambayo kwa muda mrefu sana ilitusubiri ili wasikie nini ambacho tutawaletea kama taarifa kwa muda wote ambao tumekaa Bukavu, na population imefurahia pia presence yetu hapa Uvira.
Unaongea na msaada, lakini inaelekea tu ngambo ya Kagando, Kitala na Kala. Unakuwa ubaguzi, Uvira iko kabambi sana.
Hapana, sio ubaguzi, tulifikiria kuélectrifier ma quartier ambayo ni mapériphérie ya ville ya Uvira. Unajua kama ville ya Uvira sécurité iko concentrée sana katikati ya mji, lakini nje ya mji usalama ni mdogo sana. Kwa hiyo kama gisi tulivyoanza na Katala, Kagando, kesho itakuwa Kaororo na sehemu zingine. Lazima ile maeneo tulete mchango wetu kwa ajili ya kusaidia population ambayo inaishi huko ili kumettre fin kwa insécurité na kutuma vijana wetu aussi wafanye kazi ya mikono ambayo inadépendre na courant électrique.
Umetaja kazi zimoja ambazo zinapangwa kufanyika ndani ya jiji la Uvira ndani ya bajeti ya province ya Sud Kivu. Kazi hizo ni kazi gani?
Kazi ziko nyingi sana. Kuna école primaire et secondaire ambayo inaitwa Institut Lupango iko Katogota, itapata iko ndani ya budget, itatengenezwa hiyo école. Kutajengwa pia hôpital de référence juu ya Mao Plateau, kwenye Mao Plateau ya Uvira, toujours mu cadre ya kusaidia territoire yetu ya Uvira. Et puis kutatengenezwa pia mabarabara, mavoirie urbaine ya Uvira itatengenezwa. Kuna malatrine publique ambayo pia itajengwa na kuna tutapokea pia msaada wa kupata kiwanda cha kutengeneza jus, tutapata kiwanda cha kutengeneza mafuta ya karanga ku niveau ya Kiringe na kazi zingine pia, hata na machambre froide tutaletewa chambre froide mbili kwa ajili ya kuchunga samaki ambayo inatoka kwenye ziwa Tanganyika.
Na yote mwaka huu wa 2020.
Yote haya ni katika mwaka huu wa 2020, na ndio kwa maana tunaiangalia exécutif parce que sisi ndio nyie raia, si ndio? Sisi ndio tunasema kwa ajili yenu. Tunaiangalia sasa exécutif par rapport na yale waliozungumza ndani ya budget. Sisi kazi yetu sasa ni kuwafuata ili tuhakikishe mwaka 2020 mambo haya yanafika kweli ndani ya tarafa na vile ya Uvira.
Ulisema vile vile kuchangia mafuta ya petroli kwa polisi ya taifa kwa ajili ya usalama. Namna gani umeweza kufikiria kufanya kitu kama hicho?
Huo ni uzalendo, huo ni uzalendo. Sécurité ni sisi wote tunapasha kutoa mchango wetu, kwa sababu kama nitakumbuka vizuri ndani ya budget tumezungumzia kwamba pako accroissement ya pesa ambayo iko allouée ku hii inaitwa fonds de recherche, fonds secret de recherche. Hizi franga zilipata accroissement kwa ajili ya kuzidisha usalama na kuendelea kuchunga watu vilivyo ndani ya ville na territoire yetu ya Uvira. Sasa kama mimi natoa mchango wangu ni katika hali ya kuisaidia polisi yetu endelee kufanya kazi, si ndio jamani? Polisi yetu lazima ifanye kazi ya kuendelea kulinda wananchi, ifanye matournée yake ya mchana kama vile mapatrouille ya usiku ili kusaidia population ivaquer librement ndani ya maoccupation zao.
Uliacha buku ambalo linakuwa na mlolongo wa orodha ya utozaji wa ushuru ambao umekadiriwa na bajeti ya jimbo la Kivu Kusini. Sijui unaweza kusemaje kuhusu raia ili kwamba uweze kutambua kitu kama hicho.
Asante sana. Nafikiri niliwaambieni kwamba mimi niko karibu sana ya population. Hauwezi kuwa karibu ya population bila kuleta solution kwa matatizo yao. Miongoni mwa matatizo ambayo yanapatikana kwetu ndani ya tarafa na vile yetu ya Uvira ni multitude de taxes. Taxes ziko nyingi sana. Alors sasa hii ma service d'assiette wakati wanakuja kulipisha ushuru wanakuwa hawaonyeshi wale wafanyabiashara ile nomenclature, wanakuwa na tendance ya kuificha ili mfanyabiashara asione ile nomenclature wala asijue nini ambacho kinapatikana ndani. Unasikia? Na ndio kwa maana tukasema tuje tupatie population ile nomenclature ili ijue taxe ambayo mimi nataka kulipa leo inapatikana ndani ya budget au hapana, na kama imo analipa, na kama haimo asilipe, na kama ilikuwa minoré, kwa sababu kuna maservice d'assiette ambayo ina minoré taxe ya l'État, ili naye ajiretrouver au lieu kulipa $25 ambayo iko ndani ya nomenclature, nakwambia leta 15 au leta 10 na mimi unipatie ka 5 au unipatie 10, comme ça nikupatie document. Anakupatia document ambayo sio ya $20 bali ni ya $10. Maintenant kwa kubloquer, kwa kuweka barrière kwa ile comportement, ndio maana tuna disponibiliser nomenclature ku viongozi wa jiji la Uvira ili na sisi tuwasaidie kila wiki kwenye redio zetu hapa wapatikane watu ambao sisi tutakuwa tunanunua espace ili wa vulgariser ile nomenclature ku population. Donc population ilipe taxe ambayo inaijua, tusibakie tena ndani ya ignorance. C'est ça en fait l'objectif.
Tunashukuru.
Mimi ndo nashukuru zaidi.